Jakiwa Pilipili Tamu Tamu.
Okay, kwa majina naitwa Boni Khalwale kutoka Pilipili Tamu Media Max, na leo nimekuja kuwatembelea. Shosho, nimekuwa nikisikia hii mashida kwamba mnasumbuliwa sana na wanyamapori.
Kitu ya kwanza wacha niseme hawa wanyama wamekuwa wakitusumbua. Wamunyambashi.
Wamunuko.
Wamunyambashi.
Wamunuko.
Umesikia hata hawa vijana wangu wamekuwa ni Martinez, Martinez, ni nini Martinez?
Ah, witness, ni witness shosho.
Witness, witness.
Oh, okay, kwa kifupi Shosho, nadhani ungetuanzia kwa majina yako, kujitambulisha majina yako kamili.
Nilikuwa ninasema ni Martinez. Kwa majina kamisi, kamisi.
Shosho ni kamili.
Ni kamisi ama ni kamisi?
Kwa majina kamisi hiyo amesema ninaitwa Jakiwa Pilipili Tamu. Huku wanyama ni wacha nikwambie wamekuwa wakitusumbua sumbu sumbu. Supu supu.
Ni supu, supu, supu anasa.
Eh.
Ndio hiyo wamekuwa wakitusumbua huku.
Umesema jina yako eh?
Mimi naitwa Kiramiti.
Ndio.
Nami wananiita Steve wa Magana Comedian.
Okay.
Eh.
Sasa hawa wanyama umesikia wamekuwa wakitusumbua huku sana.
Aha, na mmekuwa mkielezea haya hizi shida zenyu kwa KWS.
Sasa sisi wacha acha tukwambie tumekuwa tukimungojea kwa tamu na kamu.
Hamna gamu. Sasa naye anafanya makosa yake.
Tumekuwa tumekingojea kwa hiyo ya nini tamu na ngumu. Na sasa unajua hawa wanyama manakuja manacheka. Anajiinua hivi juu.
Wanakuja, nikukuja wanakuja, si wanakuja.
Ndio.
Unajua ni moja.
Alafu sasa ni mbaya kwa sababu hata alikuwa ndugu mwingine hawa mnaita tunawaita tero huko, si ndio?
Mm.
Eh.
Ni ile dhero.
Eh.
Oh, hawa tumbili.
Ndio sasa na
Eh.
Aha.
sasa hata mmoja alikuwa amechukua kamisi ya wenyewe ya mama mwingine akachukua na anacheka. Na sasa ndio tulikuwa hata sisi tunasema huku sisi tufunguliwe kama mashule ya washosho.
Okay, kwa kifupi ni mapendekezo gani mnayo pendekeza serikali ichukue hatua?
Sasa kama sisi nilikuwa nataka hawa vijana wamuonyeshe vile hawa tumbili wanafanya wanatufanyia sisi. Ndio
Hata tumbili mwingine alikuwa na ndevu hapo. Karibu angushe nyanya huku.
sasa tulikuwa tunataka hivi serikali yafungue mashule ya taekwondo na karate ya mashosho.
Aha.
Unajua mimi nikiwa ninajua taekwondo siwezi kuogopa huyu tumbili.
Eh.
Kwa sababu huyu tumbili anajua hata taekwondo.
Na huoni kuna changamoto kulingana na umri wako unapojiunga na shule ya taekwondo?
Unajua sasa nikijua hiyo taekwondo nikiwa shosho itakuwa ni mzuri kwa sababu nitakuwa na charismatic defense. Ndio mnaita.
Mechanism defense.
Ya, ndio hiyo sasa.
Eh. Hiyo hiyo hiyo.
Na sasa ni mzuri kwa sababu hata ndovu ananyamba shosho anaanguka.
Ni ile nyanya ndovu ilikuwa na nyamba.
Ndio sasa alinyamba nikaanguka.
Hiyo.
Imagine hata shosho mwingine pale alinyamba huyo ndovu tulikuwa na yeye meno mbili nje.
Sasa nakuweka na ile araji ya kumnyabo.
Eh.
Ndio sasa. Sasa.